Mtazamaji, leo Agosti 24 mwaka 2022, TAKUKURU TV ipo wilayani Gairo, mkoa wa Morogoro, ikiangazia utekelezaji wa miradi ya maendeleo wakati wa ziara ya mbio za Mwenge mwaka huu. Utakumbuka kuwa moja kati ya mambo ambayo mbio hizi huyaangazia ni miradi ya maendeleo kama vile ujenzi wa vituo vya afya, madarasa, visima vya maji safi na salama, masoko au ujenzi wa barabara. Miradi ambayo vitendo vya rushwa, uzembe au wizi vikiachwa vitawale haiwezi kukamilika kwa ubora unaokusudiwa na kuwanufaisha wanajamii. TAKUKURU TV inapiga hodi ofisi ya mkuu wa wilaya ya Gairo, Mheshimiwa Jabiri Omari Makame, ili kujua wilaya Gairo imetekelezaje miradi ya maendeleo kupitia fedha za maendeleo za Uviko 19 na maandalizi ya mbio za Mwenge wa mwaka huu 2022.
Kwa majina naitwa Jabiri Omari Makame, mimi ni mkuu wa wilaya ya Gairo. Wilaya yetu ya Gairo tunaelekea kwenye kupokea Mwenge wa Uhuru mwaka 2022, na Mwenge wa Uhuru utapokelewa kwenye wilaya yetu ya Gairo mnamo tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka 2022 ukitokea katika mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kongwa. Na kimkoa Mwenge wa Uhuru utapokelewa hapa katika wilaya yetu ya Gairo. Na Mwenge wa Uhuru mwaka huu unatarajiwa kuweza kutembelewa jumla ya miradi 6, na kuna mradi wa vijana ambao utakwenda kuonwa, lakini pia kuna mradi wa shule ya sekondari inaitwa shule ya sekondari Majembwe ambayo ilipokea fedha jumla shilingi milioni 60 chini ya programu ya mapambano dhidi ya Uviko. Lakini pia kuna darasa ambalo lilijengwa kwa nguvu za wananchi lenye thamani ya shilingi milioni 19. Mradi huo unatarajiwa kwenda kuzinduliwa. Vile vile unakwenda kwenye mradi wa jengo la dharura zililojengwa kwa shilingi milioni 300, fedha ambazo zimefadhiliwa na programu ya mapambano dhidi ya Uviko. Vile vile Mwenge wa Uhuru utakwenda kuweka jiwe la msingi kwenye barabara iliyofadhiliwa na fedha za tozo zinazotokana na mafuta, barabara ambayo inajengwa kwa kiwango cha lami. Lakini pia mradi mwingine ni mradi kutokana na sekta binafsi. Kama tunavyotambua kwamba serikali yetu inajikita kwenye kuweka mazingira rafiki ili kuweza kuvutia uwekezaji. Kwa hiyo kwenye wilaya yetu ya Gairo wawekezaji wanawekeza, na hivyo moja miongoni mwa miradi ambayo itapitiwa na Mwenge wa Uhuru ni mradi wa kituo cha mafuta kinachoitwa MC Petrol Station, ambao pia utaenda kuwekewa jiwe la msingi na Mwenge wa Uhuru chenye thamani ya shilingi milioni 300. Lakini pia Mwenge wa Uhuru utakwenda kuweka jiwe la msingi kwenye mradi wa maji. Mradi wa maji huu umefadhiliwa pia na program chini ya mapambano dhidi ya Uviko, na mradi huo una thamani ya shilingi milioni 513. Lakini ukiachilia mbali miradi hii ambayo inakwenda kutembelewa, kuwekewa mawe ya msingi na kuzinduliwa na Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2022, wilaya yetu ni miongoni mwa wilaya ambazo zimepata bahati kubwa sana ya kuweza kuletewa fedha nyingi na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwenye wilaya yetu kwa mwaka wa fedha 2021-2022 tumepokea fedha za miradi ya maendeleo zisizopungua shilingi bilioni 6. Tumepokea fedha karibia bilioni 2 kwenye sekta ya afya, ikiwemo fedha za kumalizia majengo mbalimbali kwenye hospitali yetu ya wilaya, lakini tumepokea fedha ambazo zimewezesha kuweza ujenzi wa madarasa kwenye shule za sekondari, lakini pia na shule shikizi. Kwa wilaya yetu tulipokea takribani bilioni 1 na milioni 100. Lakini pia kwenye sekta ya barabara miradi yenye thamani ya karibia bilioni 2.1 imeweza kutekelezwa, ikiwemo miradi ile ya kuweza kujenga barabara kwa kiwango cha lami, kwa kiwango cha changarawe na kadhalika. Lakini pia miradi mingine kwenye sekta ya maji. Kwenye sekta ya maji kuna miradi ambayo imetekelezwa chini ya programu ya Uviko, lakini pia kuna miradi ambayo imetekelezwa kupitia programu zingine ili kuweza kuhakikisha kwamba tunafikia adhima ya Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kuweza kumtua mama ndoo kichwani, sambamba na kuweza kufikia maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inataka ifikapo 2025 basi tuwe tumefikia huduma ya upatikanaji wa maji iwe imefikia 85% kwa upande wa vijijini, lakini pia kwa 95% kwa upande wa mijini.
Baada ya maelezo hayo kutoka kwa mkuu wa wilaya, TAKUKURU TV inamtafuta Mheshimiwa Susan Ernest Nyanda ambaye ni kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Gairo ili kujua matumizi ya fedha za tozo katika halmashauri ya Gairo yamefikia kiwango gani. Mheshimiwa Susan anaeleza.
Kwa jina naitwa Susan Ernest Nyanda, ni kaimu mkurugenzi katika halmashauri ya wilaya ya Gairo. Kwanza kabisa tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwa pesa alizotuletea halmashauri ya wilaya ya Gairo kwa ajili ya miradi mbalimbali. Tunashukuru tumepokea zaidi ya bilioni 6.8 ambazo sisi kama halmashauri ya wilaya ya Gairo tumetekeleza miradi mbalimbali ikiwemo ya tozo, EP4R, SEQUIP na miradi mingine ya kutoka serikali kuu. Katika pesa za Uviko pia tumepokea pesa nyingi zaidi ya bilioni 1 ambazo zimetuwezesha kujenga madarasa 57 yakiwepo 55 ya sekondari pamoja na madarasa ya shikizi madarasa mawili. Madarasa haya yametuwezesha kusaidia wanafunzi kwa wingi ambapo tulikuwa na uhitaji mkubwa wa madarasa. Sisi kama halmashauri ya wilaya Gairo tulikuwa tunapata shida kubwa sana katika kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza. Kwa hiyo madarasa haya yamekuwa ukombozi mkubwa kwa sababu wanafunzi wetu wameingia kwa urahisi na sasa wanakaa na kusoma kwa amani kabisa na utulivu, na tunaelewa kwamba hata ufaulu utaongezeka zaidi kutokana na madarasa haya. Maandalizi yanaanza kuwa mazuri na wanafunzi nao wanayafurahia. Ni jambo kubwa la kushukuru serikali yetu kwa madarasa haya, maana haijawahi kutokea. Hivyo tunarudisha shukrani zetu za dhati. Tumepokea pesa za tozo. Pesa za tozo tulikuwa na shida katika eneo letu la Nongwe ambalo ni zaidi ya kilomita 60 kutoka hapa mjini. Kwa hiyo hizi pesa za tozo tunaenda kujengea kituo cha afya. Tumekwisha anza kujenga na sasa tunakikamilisha. Tunashukuru pesa ya tozo tumepokea milioni 500 na sasa tuko kwenye finishing mbalimbali ili kituo kile kianze. Hivyo wananchi wa pale Nongwe nao wamepokea mradi huu kwa furaha kubwa, kwa sababu ilikuwa inawawia ugumu sana kutoka huko Nongwe kuja huku mjini kwa ajili ya kupata huduma ya matibabu. Hivyo nacho kituo hiki kimeshakuwa sasa ni ukombozi mkubwa kwa wananchi wa Nongwe. Tumepokea miradi mbalimbali ya serikali kuu ambayo imetusaidia kujenga kituo cha afya cha Iyogwe na pia majengo mbalimbali katika hospitali yetu ya wilaya ikiwepo jengo la mochwali, majengo ya upasuaji upande wa wanawake na wanaume, pamoja na jengo la ICU ambalo ni la dharura ambalo litatusaidia sana katika halmashauri yetu ya wilaya ya Gairo. Kupitia miradi hii kwa kweli tunaendelea kushukuru serikali hii kwa mambo makubwa mazuri na mazito wanaoyafanya kupitia halmashauri yetu ya wilaya ya Gairo. Tunao miradi pia ya SEQUIP ambayo tayari tumepokea milioni 470 na pia tuna miradi mbalimbali ambayo tumekwisha ipokea ya kukamilisha majengo ya zahanati mbalimbali. Tuna zahanati ya Ikwamba, Mogoigwa, Rufikiri ambayo sasa zinakamilika ili zianze kazi. Sambamba na hiyo pia tunarudisha shukrani kubwa kwa sababu pamoja na majengo haya ya vituo vya afya na hospitali ya wilaya na zahanati zetu, tumepokea pia watumishi Wengi sasa ambao tunajua kwamba sasa pamoja na haya majengo yanaenda kukamilika na vituo vinaenda kuanza ndani ya mwezi huu wa 9 na wa 10 vitaanza kuoperate kazi. Kwa hiyo tunaendelea kurudisha shukrani zetu za dhati, tunasema asante sana. Tunashukuru pia ofisi ya TAKUKURU imeweza kuwa msaada mkubwa kwa sababu wanafuatilia miradi nao kwa ukaribu na kutoa ushauri mbalimbali pale wanapoona kuna mambo ambayo hayaendi vizuri. Kwa hiyo ofisi hii nayo imekuwa msaada mkubwa kwetu.
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU, ambayo moja ya majukumu yake ya kisheria ni kufuatilia matumizi ya fedha za umma na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Na hapa TAKUKURU TV inapata wasaa wa kuongea na mkuu wa TAKUKURU wilaya Gairo, Bi Renalda Mangia, kutaka kujua ushiriki wa TAKUKURU katika utekelezaji na ufuatiliaji wa miradi hii.
Mimi kwa jina naitwa Renalda Valerian Mangia, ni mkuu wa TAKUKURU wilaya ya Gairo. TAKUKURU wilaya ya Gairo imekuwa ikishirikiana na halmashauri pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya katika kufuatilia miradi ya maendeleo, hususan miradi iliyoletwa kwa fedha za Uviko 19. Na tumekuwa tunafuatilia ili kuweza kuhakikisha kwamba miradi hii inatekelezwa katika kiwango kinachostahili na thamani ya pesa inaonekana. Na mara nyingi tumekuwa tunatoa ushauri, na pale ambapo tunabaini kuna mianya ya rushwa basi tunaifanyia kazi ili vitendo vya rushwa visitokee katika miradi hii. Moja ya mradi ambao tumefuatilia ni ujenzi wa jengo la emergency katika hospitali ya wilaya ya Gairo ambalo litakuwa na faida kubwa sana ukizingatia kwamba hapa ni barabara kuu ya kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma pamoja na nchi za jirani. Hivyo pale ambapo ajali zitatokea basi itaweza kusaidia kuwatibu majeruhi watakaotokana na ajali husika. Vile vile kuna majengo ya shule ya sekondari Majembwe matatu ambako yamesaidia sana katika kuongeza idadi ya wanafunzi ambao wamejiunga na kidato cha kwanza mwaka 2022. Kabla ya hapo kidogo shule ilikuwa haina majengo ya kutosha.
Vilevile tunaongea na kaimu mganga mkuu wa hospitali ya Gairo, Daktari Ruben Ezekiel, ili kujua changamoto walizokuwa nazo awali kabla ya mradi huu.
Naitwa Dr. Ruben Ezekiel Mfugale, kaimu mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Gairo. Halmashauri ya wilaya ya Gairo kwa mwaka wa fedha wa 2021 2022 iliweza kupokea fedha jumla ya shilingi milioni 390. Hizi ni fedha za Uviko kwa ajili ya ujenzi wa jengo la wagonjwa wa dharura EMD pamoja na nyumba ya mtumishi 3 kwa 1. Miradi hii utekelezaji wake ulianza mwezi Februari mpaka sasa tuko hatua za umaliziaji na kazi inaendelea vizuri. Tunategemea sasa baada ya miradi hii kukamilika, tunategemea itasaidia kuokoa maisha kwa wagonjwa walio katika hatari zaidi ya kupoteza maisha kutokana na ajali. Kama tunavyofahamu, Gairo ipo katikati ya barabara kuu ya Morogoro Dodoma. Tunapata ajali nyingi sana. Kwa hiyo tunategemea kukamilika kwa jengo hili itatusaidia sana kuokoa maisha kwa wale wagonjwa ambao wako katika hali mbaya zaidi kutokana na ajali, lakini pia wagonjwa wenye magonjwa mengine kama korona na kadhalika. Lakini pia kukamilika kwa miradi hii kutasaidia kuwapunguzia wananchi gharama za kufuata huduma nje ya Gairo, maana hatukuwa na jengo kama hili la dharura. Kwa hiyo kwa sasa, kwa sababu huduma imeshasogezwa karibu, kwa hiyo tunategemea hawa wananchi sasa hawatatumia gharama kubwa kufuata huduma nje ya Gairo. Lakini pia itasaidia kupunguza msongamano wa wateja au wa wagonjwa waliokuwa wakipatiwa huduma katika kituo cha afya Gairo. Ikumbuke kwamba Gairo ilikuwa na kituo cha afya kimoja tu katika wilaya hii ambacho ndo kilikuwa kinafanya kama hospitali ya wilaya.
Kwa hiyo tunategemea mradi huu ukikamilika, hasa wa jengo la wagonjwa wa dharura, itasaidia sana kupunguza msongamano wa wagonjwa katika kituo chetu cha afya Gairo. Lakini pia kukamilika kwa mradi huu kutasaidia kuipunguzia halmashauri gharama ilizokuwa ikitumia kwa ajili ya kusafirisha wagonjwa nje ya Gairo. Pia tunategemea mradi huu ni sehemu ya motisha kwa watumishi wetu wa afya, wataalamu wetu, kwa sababu tunategemea sasa hivi watafanya kazi katika mazingira bora kabisa, na hii itasaidia kuboresha utendaji wao wa kazi. Lakini sambamba na hilo, tuna nyumba ya mtumishi pale ambao nao ni fedha za Uviko. Kwa hiyo kukamilika kwa nyumba ile tunaona kabisa itasaidia hawa watumishi wetu ambao wanatoa huduma katika hospitali ya wilaya kupata makazi bora kabisa, na ile itawasaidia kutoa huduma wakiwa katika mazingira salama zaidi. Lakini pia kukamilika kwa miradi hii kutasaidia kuongeza ujuzi kwa wataalamu wetu, kwa sababu tunategemea kupitia mradi huu hasa wa jengo la wagonjwa wa dharura EMD, tunategemea kuna mafunzo mbalimbali ambayo yatakuwa yakiendelea kutolewa kwa wataalamu wetu. Kwa hiyo tunategemea kuna ujuzi wa aina mbalimbali ambao wataalamu wetu wataendelea kuupata. Kwa hiyo mradi huu ni muhimu sana. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo niipongeze serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwekeza fedha nyingi za kuboresha miradi ya afya hasa wilayani kwetu Gairo.
Aidha, TAKUKURU TV inaongea na wadau mbalimbali wa maendeleo ili kujua wanapokeaje miradi hii katika wilaya ya Gairo, hasa miradi ya hospitali, madarasa na barabara kupitia fedha za tozo na fedha za maendeleo ya Uviko 19.
Jina langu Dora Sinyagwa, ni mkazi wa Gairo. Kujengewa hospitali hii ya wilaya kumepunguza changamoto nyingi sana pale kituo cha afya Gairo. Kwa hiyo tunashukuru serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Jina langu naitwa Peter Paulo Kihio, ni mkazi wa wilaya ya Gairo. Uwepo wa mradi huu utatusaidia sana sisi wananchi wa Gairo kwa sababu tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya. Wilaya yetu ni wilaya ambayo inaunganisha mikoa mitatu minne, mkoa wa Tanga, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Manyara, na kituo chetu cha afya kilikuwa kinakusanya wagonjwa wengi sana. Na kukamilika mradi huu ukikamilika utasaidia sana wagonjwa wengi kutibiwa mahali hapa, na pia sisi wananchi wa Gairo tutanufaika sana kwa kuwepo kwa mradi huu utakapokamilika. Na tulipokuwa tunashirikishwa katika mradi huu, tulikubali kuja kutoa nguvu zetu kuja kufungua kuchimba msingi tukishirikiana na viongozi wetu, na ninatoa rai kwa wananchi wenzangu wa Gairo, tuulinde mradi huu ili uweze kutusaidia na kusaidia vizazi vijavyo.
TAKUKURU TV inatia nanga hadi kata ya Msingisi iliyopo halmashauri ya wilaya Gairo na kukutana na mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Majembwe, Mwalimu Zainabu Thomas Yambi, ili kujua faida ya fedha za maendeleo ya Uviko 19 katika shule yake umetekelezwa kwa kiwango gani.
Kwa majina naitwa Mwalimu Zainabu Thomas Yambi, ni mkuu wa shule ya sekondari Majembwe. Shule ipo katika kata ya Msingisi katika halmashauri ya wilaya ya Gairo. Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea ujenzi wa madarasa matatu ambayo yalijengwa chini ya mradi wa Uviko 19. Na pia tulipata darasa moja ambalo kwanza awali lilijengwa kwa nguvu za wananchi. Wananchi walijenga usawa wa boma na kisha serikali ikatuletea fedha za kumalizia kiasi cha shilingi milioni 12,500,000. Kwa hiyo kwa sasa tuna madarasa mapya manne ambayo yametusaidia sana sana kupunguza changamoto ya msongamano wa wanafunzi madarasani, lakini yameboresha sana sana hali ya ufundishaji na ujifunzaji kwa wanafunzi. Awali tulikuwa na madarasa 7 ambayo kiukweli yalikuwa hayatoshelezi kwa idadi ya wanafunzi tulionao. Lakini baada ya kupata haya madarasa matatu yaliyojengwa kwa kupitia mradi wa Uviko 19, kwa kweli yametusaidia sana. Madarasa ni mazuri, yako katika hali nzuri. Tumepata viti na meza 150. Kwenye kila darasa kuna viti 50 na meza 50, ambavyo vyote kwa pamoja vimesaidia sana sana kupunguza changamoto ya viti na meza hapa shuleni.
Kwa jina naitwa Sofia Silas Masa, nasoma kidato cha 4 shule ya sekondari Majembwe. Nashukuru serikali kwa kutoa hela ambazo zimesaidia katika ujenzi wa madarasa haya ambayo yamesaidia sana wanafunzi kupunguza tatizo la utoro, maana hapo nyuma vyumba vya madarasa vilikuwepo vichache, hasa vilivyoongezeka vimepunguza utoro, wanafunzi wanasoma wakiwa free.
Kwa majina yangu naitwa Kwimage Fredrick Rajabu, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 hapa Majembwe Sekondari. Ninasoma kidato cha 4. Kwanza kabisa ninatoa shukrani kubwa kwa serikali ya awamu ya 6 Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa mradi wa vyumba vya madarasa matatu hapa shuleni. Ni faida kubwa sana ambayo imejitokeza baada ya huu mradi kutekelezwa na kukamilika ipasavyo. Kwanza kabisa mradi umesaidia katika kupunguza uchache wa vyumba vya madarasa na hata kuondoa msongamano wa wanafunzi darasani. Vivyo hivyo mradi umesaidia katika kuboresha mazingira ya kujisomea na kujifunza kwa wanafunzi na walimu pia. Na hata hivyo huu mradi umesaidia kabisa kusoma sisi kama wanafunzi kwa kurelax, kwa sababu tunavyokuwa tunasoma kwa kurelax, hakika tutaweka juhudi na kiwango kikubwa sana katika kusoma, hata kuongeza chachu katika ufaulu wetu.
Mtazamaji, unapozungumzia maendeleo mjini na vijijini, huwezi kuacha kuzungumzia barabara zinazosaidia kurahisisha mawasiliano katika sehemu moja na nyingine. TAKUKURU TV tunamtafuta meneja wa TARURA wilaya Gairo, Injinia Simon Masala, ili kujua wamejipangaje ili kupunguza changamoto za barabara wilayani hapa.
Kwa majina naitwa Engineer Simon Masala, ni manager wa TARURA wilaya ya Gairo. Kwanza nashukuru sana serikali ya awamu ya sita, sisi halmashauri ya wilaya ya Gairo kama TARURA kwa mwaka fedha 2021/22 bajeti yetu iliongezeka kwa asilimia almost 200, kwa sababu kwa miaka iliyopita tulikuwa tunapokea kama milioni 600, lakini kwa mwaka huu ambao tunaendelea nao bajeti imepanda ikaenda mpaka bilioni 2.2. Kwanza nachukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya sita kwa kutujali, kwa kuwajali wananchi wake, kwa sababu kuna maeneo mengine yalikuwa hayapitiki kabisa kwenye wilaya yetu. Kuna maeneo ya milimani, kwa sababu Gairo hapa kuna maeneo yenye mabonde, kuna maeneo ambayo kwamba yalikuwa hayapitiki kabisa, inahitaji madaraja, tulikuwa tunahitaji lami maeneo mengine, lakini baada ya kuongezwa kwa bajeti yetu, kuna maeneo ya milimani tulishirikiana na Mheshimiwa mbunge na pamoja na madiwani tukapanga bajeti yetu kwa ajili ya kusaidia wananchi. Bajeti baada ya kupanga tumejenga madaraja matano kwa fedha za tozo. Kwa fedha za tozo tulipata fedha hizo. Kwa baada ya kupata, kuna baadhi ya fedha tulizigawa katika awamu mbili. Kuna baadhi ya fedha zilienda kwenye maeneo ya kuboresha maeneo ya lami, maeneo mengine kujenga madaraja. Katika awamu hii kwa bajeti ya sasa hivi kuna lami ambayo tunaijenga sasa hivi ambayo Mwenge wa Uhuru unakuja kuweka jiwe la msingi. Bajeti ilikuwa ni milioni 300, alafu baadaye kwenye utekelezaji tumetekeleza tukajenga kwa milioni 283. Baadaye tukarevise ule mkataba mpaka mkandarasi anakamilisha hiyo kazi. Tumejenga kwa milioni 246. Kwa hiyo tukawa na saving ya hela fulani pale kwa ajili ya kufanya kazi nyingine. Na hizo fedha ambazo zimebaki tunatarajia kufunga taa pamoja na kuweka alama za barabarani kama ukamilishaji wake. Kwa hiyo mimi nachukua nafasi hii kuishukuru sana serikali kwa kuwatambua wananchi ambao walikuwa wanapata wanashindwa kuvuka wakati wa masika, walikuwa wakijifungulia barabarani, especially maeneo ya milimani huko Gairo. Hapa Gairo barabara zetu nyingi zilikuwa hazipitiki kwa miaka yote ile, lakini kwa sasa hivi kwa mwaka huu wa fedha, kwa fedha hizi za tozo ambazo Mheshimiwa Rais aliamua pamoja na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kupitisha bajeti hii kwa kweli tumeona matokeo yake. Hata wananchi wetu wanaona sasa madaraja ambayo tumeyajenga, basi wana muda wote wa miaka yote wa masika, muda wote wa masika kuvuka bila tena kupata madhara yote. Na kuna maeneo mengine hata gharama za usafirishaji zilikuwa ziko juu sana, kama nauli. Kuna maeneo walikuwa wanalipa gharama kubwa sana ili wavushwe wapite kwenye wanabebwa mgongoni, wanapoteza maisha, magari yanaanguka mtoni. Lakini madaraja yale matano ambayo tumetumia fedha hizi za tozo ambazo aliidhinisha Mheshimiwa Rais zimesaidia sana na wananchi wanashukuru sana, na gharama zimeshuka za usafirishaji.
Je, ni nini matarajio ya wananchi kupitia miradi hii inayotekelezwa kwa fedha za maendeleo ya Uviko 19? Mkuu wa wilaya Mheshimiwa Makame anaeleza.
Okay. Serikali yetu matarajio ya serikali na matarajio ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kuona kwamba fedha hizi ambazo zinaletwa zinafikia malengo yake. Ni kuweza kuona kwamba miradi ambayo inatekelezwa inajengwa kwa kiwango kinachotakiwa na kuweza kuifikia ile thamani ya fedha. Sasa kazi hii tunaifanya kwa mimi kama ofisi yangu ya mkuu wa wilaya, lakini pia kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama. Tumekuwa tukitembelea miradi kuikagua, lakini pia kwa upande wa kamati za madiwani na baraza zima la madiwani pia linahusika, lakini sehemu kubwa sana ndugu zetu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana ya kuweza kuitembelea miradi, kuweza kufanya kaguzi za mara kwa mara, kuanzia hatua za kwanza kabisa miradi inatangazwa, tenda zinafanyika, mpaka utekelezaji wake, mpaka kwenye hatua ya mwisho kabisa, ili kuweza kuhakikisha kwamba hakuna fedha yoyote ambayo inapotea, ili kuweza kuhakikisha kwamba zile fedha zote zinazotolewa zinatumika kwenye utekelezaji wa mradi na miradi inatekelezwa na kukamilika kwa wakati, pamoja na kuweza kuifikia ile thamani ya shilingi, ili fedha za walipa kodi wa Tanzania zisiweze kupotea.
Ilikuwa ni siku maalum ya sensa ya watu na makazi nchini kote, zoezi litakalofanyika kwa siku 7. Sensa itakayosaidia serikali kupanga mipango endelevu kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Je, wilaya ya Gairo imejipangaje kuhusu zoezi hili?
Kwa upande wetu sisi kama wilaya, kazi ya maandalizi ya zoezi hili limekamilika kwa 100% na zoezi linaendelea vizuri. Na sisi maandalizi yalianza na shughuli ya kuweza kuunda kamati zile za sensa. Kamati ya sensa kwa ngazi ya wilaya, lakini kamati ya sensa ya wataalamu ambayo iko kwenye halmashauri, pia kamati za sensa kwa ngazi ya kata, kwa ngazi ya vijiji pamoja na ngazi ya vitongoji. Kwa upande wetu tumetumia michezo. Tulianzisha Gairo Sensa Cup, michuano ambayo kwenye kila mechi ambazo zilikuwa zinachezwa watu walikuwa wanapewa elimu juu ya swala zima la sensa. Kwa hiyo na michuano mpaka imefikia fainali, ambayo fainali ilikuwa imefanyika jana, ambako kombe likatolewa na zawadi zikatolewa. Lakini lengo la michuano ilikuwa ni swala zima la uhamasishaji na elimu ya sensa ya watu na makazi. Lakini pia wilaya yetu iliandaa matembezi maalum. Matembezi maalum ambayo yalihusisha makundi mbalimbali, makundi ya vyama vya siasa, vyama vyote vya siasa vinavyopatikana kwenye wilaya yetu ya Gairo. Na nivishukuru sana vyama vya siasa kwa kushiriki katika matembezi ya sensa, ikiwemo Chama cha Mapinduzi, Chama cha Wananchi Kafu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chama cha ACT Wazalendo. Vyote tulishirikiana navyo kwenye kutembea. Lengo ni kuweza kuhamasisha na kuweza kutoa elimu kwa wananchi. Lakini pia wanamichezo vile vile walitembea, mashabiki wa Simba na Yanga nao tulikuwa nao kwenye matembezi ya uhamasishaji. Vijana wa bodaboda nao walikuwa kwenye matembezi. Lakini pia makundi mengine yote ya kijamii ambayo yanapatikana kwenye wilaya yetu tuliyashirikisha katika matembezi ya hamasa na elimu kwa wananchi wenzetu juu ya swala zima la sensa ya watu na makazi. Lakini pia hivi karibuni tuliwapokea waendesha baskeli, vijana waendesha baskeli wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao waliweka kambi kwenye wilaya yetu, na sisi tukaamua vile vile tuwatumie kwenye swala zima la uelimishaji wa zoezi la sensa ya watu na makazi, kwa sababu zoezi hili la sensa ya watu na makazi haitasaidia tu Tanzania peke yake, bali itasaidia pia Afrika Mashariki, jumuiya yetu ya Afrika Mashariki kwenye kupanga mipango na mikakati yake ya maendeleo.
Juu ya kuweza kuwaendeleza na kuweza kufikia dhamira ile ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo waendesha baskeli hao kutoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki walipokuja kwenye wilaya yetu ya Gairo, tulifanya mbio za baiskeli kwa kushirikisha vijana wa bodaboda, tukazunguka kwenye mji wa Gairo. Bendera za nchi zote sita za Jumuiya ya Afrika Mashariki zilipepea, lakini pia bendera za sensa za wilaya yetu ya Gairo zilipepea, lakini pia tuliwakabidhi bendera za sensa hawa waendesha baskeli ili waweze kupeperusha bendera ya sensa katika maeneo yote ya Tanzania ambayo wanakwenda kupita, ili kuwahamasisha Watanzania waweze kujiandaa kuhesabiwa tarehe ya leo ya tarehe 23 ya mwezi wa 8. Lakini pia kuna kundi lingine la wasanii. Tuliwahamasisha wakatunga nyimbo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuzungumzia masuala ya sensa, lakini wasanii hao tulikuwa tukitembea nao kwenye mikutano ya hadhara, kwenye matukio mbalimbali ambayo waliweza kutumia fursa hiyo kwa ajili ya kuweza kutoa elimu, kufanya hamasa kwa wananchi kuweza kujiandaa kuweza kuhesabiwa. Lakini kwa upande wa makarani ambao waliajiriwa, walipata ile ajira ya muda ya kufanya zoezi la sensa, tuliwaandaa vizuri kupitia miongozo iliyotolewa na NBS, lakini pia tuliwahamasisha juu ya swala zima la kuwa wazalendo. Kwa hiyo tulitembelea katika maeneo yao ambayo wamekuwa wakifanya shughuli za mafunzo na kuweza kuwasihi kwamba wakaifanye kazi kizalendo, na kwa kweli wameiva na sasa wanaendelea na kazi yao vizuri. Kwa hiyo kwa ujumla wake kwenye wilaya yetu ya Gairo tumefanya kazi kubwa sana ya uhamasishaji, ukiachilia mbali mabango makubwa ambayo tumeweka kwenye barabara, tumetumia vipeperushi ambayo tumebandika pamoja na stickers tumebandika kwenye magari, kwenye bodaboda, lakini pia kwenye wananchi kutengeneza bendera ambazo wananchi wanazitumia kwenye matukio mbalimbali. Haya yote yamefanyika, lengo ni kuwaandaa wananchi kwa ajili ya kushiriki kwenye zoezi zima la sensa ya watu na makazi.
Je, wilaya ya Gairo imejipangaje katika kukabiliana na uharibifu wa mazingira? Mheshimiwa Makame anaeleza.
Wilaya ya Gairo tunatekeleza kampeni ya urithi wa kijani. Kampeni ya urithi wa kijani ni kampeni mahususi ambayo tumeianzisha mwaka 2021. Lengo tunataka kukabiliana na changamoto za uharibifu wa mazingira ili kuweza kupunguza athari za mabadiliko ya tabia ya nchi, kwa sababu kama tunavyojua kwamba wilaya yetu ya Gairo asili yake ipo kama ina asili ya jangwa, na sehemu kubwa sana ya wilaya yetu ya Gairo inakabiliwa na changamoto ya uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo tukaona kwamba sisi kama wilaya tunao wajibu wa ziada ukilinganisha na wilaya zingine kuweza kuchukua hatua madhubuti na za makusudi kuweza kukabiliana na swala zima la uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo tuliamua kukaa na viongozi, tukashirikiana na wananchi wenzetu, tukaweza kuandaa mkakati huu wa kampeni ya urithi wa kijani. Na mkakati wetu, malengo yetu, tunataka tupande miti angalau milioni 6 ifikapo mwaka 2025. Kwa maana kutekeleza ule mkakati wa serikali ambapo kila halmashauri inapaswa kupanda miti isiyopungua milioni 1.500,000 kila mwaka. Kwa hiyo kupitia kampeni tunatekeleza mkakati wa serikali kwa kuhamasisha swala zima la upandaji wa miti, na tumekuwa tukifanya kwa kushirikiana na wenzetu wa wakala wa misitu, wakala wa huduma za misitu yani TFS, wanaopatikana katika wilaya yetu ya Gairo. Na kwa mwaka wa kwanza, mwaka jana 2021, tulipanda miti zaidi ya 300,000. Kwa hiyo pamoja na upandaji wa miti kwenye maeneo ya makazi, kwenye barabara, lakini kwenye mashamba yetu na uhamasishaji wa wananchi kufanya pia kilimo cha miti ile ambayo inastawi katika maeneo yetu. Pia tunajikita kwenye kuelimisha wananchi kuacha tabia ya ukataji wa miti ovyo, lakini pia kufanya kilimo ambacho kinaweza kusaidia, kilimo cha miti ambayo inasaidia kwenye utunzaji wa mazingira, lakini pia inawasaidia wananchi kuweza kupata kipato. Lakini pia upo mkakati wa kuweza kuhakikisha kwamba kwenye taasisi zetu ikiwemo shule ambazo zimekuwa zikitumia kuni nyingi sana kwa ajili ya mapishi, tunataka tuhamasishe tutumie majiko banifu ambayo yanatumia kuni chache ili kuweza kupunguza ukataji wa miti kwa ajili ya shughuli za mkaa. Lakini ili kuweza kujihakikishia kwamba tunakuwa na Miche ya miti ya kutosha ili kuweza kukidhi mahitaji ya wananchi, kwa sababu mwamko wa wananchi ni mkubwa sana, lakini upatikanaji wa miti umekuwa ni changamoto. Tukaanzisha utaratibu wa kuandaa vitalu vyetu vya miti, na mwaka huu tumeandaa kitalu chetu cha miche ya miti ambayo ina miti zaidi ya 100,000. Lakini pia shule zetu za msingi na sekondari tumekuwa tukizihamasisha kuweza kuandika miradi kwa ajili ya utekelezaji wa vitalu vya miti kupitia mfuko wa misitu Tanzania ambao unatoa ruzuku kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya misitu. Lakini tukikuwa tukihamasisha wadau kutoka kwenye sekta binafsi ikiwemo NGOs kwa ajili ya kuja kuleta miradi ya upandaji wa miti kwenye wilaya yetu. Kwa hiyo kampeni hii inaendelea vizuri na mwamko wa wananchi uko ni mkubwa, na kampeni inaendelea kwa miaka karibia 3 mfululizo mpaka kufikia 2025 ili tuweze kufanya tathmini ya nini ambayo tumeweza kufikia.
Nini wito wako kwa wananchi kuhusu utunzaji wa miradi hii?
Wito wangu ambao ninautoa kwanza kwetu sisi watumishi ambao tunatumia hii miradi, kwanza kuweza kutumia taaluma zetu kuweza kutoa huduma zinazostahili kwa wananchi, kwa sababu tunaweza tukawa na majengo mazuri sana, lakini kama sisi watumishi hatutoi huduma ile kwa kiwango kile kinachotakiwa, majengo hayo yanakuwa hayana maana. Tunaweza tukawa na vituo vya afya vizuri sana, lakini kama madaktari wetu, manesi wetu wasipoweza kutoa huduma kama vile inavyotakiwa, vituo hivyo vitakuwa havina maana. Lakini kwa upande wa wananchi vile vile, tuweze kuvitunza vituo vyetu vya afya, tuweze kutunza hospitali yetu, tuweze kutunza zahanati zetu ili ziweze kudumu na ziweze kuendelea kutoa huduma zile ambazo zinazostahili. Tunapoona changamoto zozote ambazo zinajitokeza, ambazo zinakwenda kinyume na yale matarajio yetu, ni vyema tukatoa taarifa, hatua ziweze kuchukuliwa ili kuweza kufikia malengo na kuweza kufikia matarajio ambayo sote tunayahitaji kuweza kuyafikia katika uboreshaji wa huduma mbalimbali za kijamii kwenye sekta ya afya, kwenye sekta ya elimu pamoja na sekta zingine zote.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, mpaka hapo tumefikia mwisho, ambapo leo tuliangazia utekelezwaji wa miradi ya maendeleo katika mbio za Mwenge wa mwaka 2022, ambapo leo tulikuwa wilaya Gairo na kuona mikakati waliojiwekea katika kusimamia miradi ya maendeleo ikiwa ni pamoja na kupunguza athari za uharibifu wa mazingira. Hadi wakati mwingine, tunakusihi endelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV. Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.